Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu sana tena katika chaneli yetu ambapo tunachambua mambo mbalimbali, siasa za dunia, lakini mambo yanayoihusu au yanayolihusu bara letu pendwa, bara la Afrika. Sasa nataka nielekee hapo nchini Kongo, ambapo nchini Kongo hapa tumeona kuna mapigano yanayoendelea, na usije ukasahau kuwa Kongo hii, utajiri wa Kongo ndio umeigeuza Kongo waishi maisha mabaya, maisha ambayo ni kama laana kwao. Yaani utajiri wako ndio kufa kwako. Kwa hiyo angalia, ni kwa sababu tu ya watu ambao ni manyang'ao. Na tunaona kuna vikundi kadha wa kadha vinavyoitesa Kongo, na kundi baba lao ni kundi la M23, ambalo kundi hili limelaumiwa sana kuwa linafadhiliwa na baadhi ya mataifa hasa hapa Afrika. Kundi hili la M23, ambapo kule tena wanakopigania ndiko ambako kuna madini usiwahi kuona, yani ndiko kuna utajiri mkubwa sana wa Kongo. Sasa wamekuwepo hapo UN, wamekuwepo hapo MONUSCO, wamekuwepo hapo na taasisi zingine za kimataifa, lakini kukaa kwao miaka zaidi ya 20 ndivyo mambo yameendelea kuwa mabaya zaidi. Hiki ndicho kilichowasukuma vijana wa Kongo, wazalendo wa Kongo, wakaamua kuwa no, haya mashirika haya kutokea nje, ikiwemo UN yenyewe, kwa sababu niliona klipu fulani gari la UN limepata ajali, na kupata ajali huko limeanguka, kwenda kuangalia ndani kuna madini ndani. Kuangalia ndani kuna sulfate ambayo yamebeba madini. Hiyo niliwahi kuona mahali, sikumbuki sana ni wapi, lakini ilikuwepo hiyo, na nikikumbuka ngoja nitakuja niwaambieni, kama ni kuwatumia nitawatumia, au nitakuja kuiweka hapa hapa na nyinyi wenyewe mtaiona, kwa sababu watu wengi waga tukiongea wanaona kuwa labda tunaongea tu hatujui chochote, ile hali wao ndio hawajui chochote. Sasa baada ya hawa vijana kuchukua silaha kwenda kupambana na wanamorali kweli kweli, maana wamesema tumeamua sasa Kongo ni mwisho kuchezewa chezewa. Baada ya kuchukua silaha waende wakapambane huko msituni, Umoja wa Mataifa wanakuja wanawaambia serikali ya Kongo wawanyang'anye silaha hawa vijana kwa sababu hawa vijana hawajajifunza mafunzo ya silaha. Sijui kuna point unaipata hapa nikiongea hivi. Yaani Umoja wa Mataifa unataka hawa vijana wa Kongo wazalendo waliojitolea kupambania taifa lao, waliojitolea kupigana na wahuni, Umoja wa Mataifa unataka wanyang'anywe silaha kwa sababu eti wao sio wanajeshi. Kwa hiyo wanavyopewa silaha ni kinyume na sheria zinavyotaka. Sijui ni sheria ya wapi. Wakati mtu ameamua kulinda nchi yake, alinde kwa rungu, alinde kwa uchawi, alinde kwa silaha hata kama hajui kuitumia, lakini ameamua kulinda nchi yake. Lakini wakiuawa M23, Umoja wa Mataifa unalalamika kuwa Kongo inaua raia. Sijui nataka uelewe kitu hapa. Nataka uelewe kitu hapa kwa sababu najua tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa propaganda. Tunaishi kwenye ulimwengu wa hovyo. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ukweli umegeuzwa kuwa uongo, na uongo ndio watu wanauamini wakijua hiyo ndio ukweli. Manake ndio iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa hawa wanafadhiliwa. Kumbuka, wanafadhiliwa. Na hawa madini ya Kongo ndio yanayotajirisha nini? Yanayotajirisha mataifa yao huko nje. Kwa hiyo Kongo ikikombolewa, manake ni Afrika imekombolewa. Na Afrika ikikombolewa, mataifa ya nje yako mashakani. Na kumbuka siku zote kuwa ulimwengu unaihitaji zaidi Afrika kuliko Afrika inavyouhitaji ulimwengu. Ndio maana ikabidi watutengenezee mazingira ya njaa, ikabidi watutengenezee mazingira ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, watutengenezee mazingira ya umwagikaji damu, watutengenezee mazingira ya uongozi wa kidemokrasia ambao wananufaika wachache huku wengi wakiwa wanakufa njaa, watutengenezee mazingira ya njaa ambayo njaa hiyo imeuma sana huku tumboni, mpaka imetoka tumboni njaa hii imehamia kichwani, alafu ilipohamia kichwani tukawa na njaa kichwani. Kwa hiyo maamuzi yote tunayoyafanya tunafanya maamuzi ya njaa, hatufanyi maamuzi kulingana na future au Kulingana na kizazi au future ya kizazi kijacho, the next generation. Hatufanyi maamuzi ya hivyo. Ndio maana unaona haya mataifa makubwa kutoka huko nje yametutengenezea hiyo. Ndio maana yametengeneza. Sasa kwa sababu wananufaika na mali za Kongo, ndio maana wanawaambia serikali ya Kongo wawanyang'anye silaha wale vijana, kwa sababu wanajua wakiwanyang'anya silaha wale vijana, jeshi sitakuwa sasa ni dhaifu, kwa sababu nguvu kubwa imepungua. Na hawa vijana wa Kongomani wanapeleka moto balaa. Nimeona hizo nini hizo clip na hizo picha ndugu yangu, hatari sana. Yaani au M23 wanakufa vibaya mno. Na hizo picha ninazo, ni picha mbaya. Sasa hapa YouTube huwa hawaruhusu, wao hawawezi kuruhusu weke hizo picha, lakini wanakufa vibaya mno hawa vijana hawa wa M23. Wanakufa vibaya mno kwa sababu ogopa mtu ambaye ameamua kulinda taifa lake. Sasa ameamua kuingia yeye mwenyewe, huyu ameapa kufa na kupona. Ni sawa na nini pale wazee wa Gaza pale wameamua kulinda taifa lao, wameamua kufa na kupona. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona amana ambayo inakubalika duniani kote inayojulikana kama madini. Madini haya yanapatikana kwa wingi sana katika taifa la Kongo. Na taifa la Kongo, kumbuka, linaongoza kwa asilimia 90 ya madini ya cobalt na asilimia 85 ya madini ya platinum. Hii Kongo hii. Kwa ndo maana unaona wanaiwinda. Na utajiri wa Kongo ukiangalia asilimia 80 ya ardhi ya Kongo inafaa kwa kilimo. Ni nchi yenye eneo kubwa sawa na Ulaya Magharibi, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italy, Uholanzi, Hispania, Ureno, Ubelgiji pamoja na Austria. Kote hizi yani ukichukua hilo eneo zima. Lakini Kongo ina hazina ya asilimia 10 ya shaba ya dunia nzima. Ndio maana wanapigana hapo. Yani wameleta vita hapo ili kusiwe na amani, wao waendelee kujichotea mali. Kwa sababu Kongo ina tusemeje, ina almasi, ina platinum, ina bauxite. Kongo ina madini ya lead ambayo yanatumika kutengeneza risasi. Kuna madini ya fedha, zinki, na inazalisha asilimia 80 ya madini ya coltan yanayotumika kutengeneza simu, simaku, hizi iPods na injini za jeti. Kongo hii, yani utajiri wa Kongo, lakini naenda kawaangalie Wakongomani wenyewe uangalie, kwa sababu pale Kongo kuna aina zaidi ya 1100 za madini. Ndicho kinachowafanya ndugu zetu waendelee kupiganishwa hapo Kongo, taifa ambalo ni tajiri duniani, lakini wananchi wake wamegeuka kuwa ni masikini wa kutupwa. Alafu ngoja nikuambie kitu kimoja. Tunakuaga nayo majeshi haya, tunaambiwa jeshi la kulinda amani. Wanajeshi hao wakitolewa kwenye hizo nchi mbalimbali, unakuta mwanajeshi kaenda pale kakaa labda miezi mitatu, kalipwa 50M, kalipwa milioni 50. Ndio hawa sasa wakuta wengine baadhi wakirudi huku basi wanaanza kujenga wana. Okay, mimi sina shida na hilo. Lakini sasa unaposema huyu ni mlinda amani anaenda kulinda amani ndani ya taifa la Kongo, swali langu linakuwa ni hili hapa. Anapoenda kulinda amani Kongo, haendi kulinda udongo ule. Manake ukiongelea Kongo unaongelea watu. Ndio maana kuna vita pale Kongo, si ndio? Lakini nenda huyu mtu miezi mitatu amelipwa milioni 50, ila nenda kamwangalie aliyeenda kulindwa, hata mlo mmoja kwa siku inakuwa ni shida kwake. Hivi amwezi kujiuliza kuna kitu hapo nyuma ya pazia? Yaani naomba tutue wawazi. Uwezi ukajiuliza hapo nyuma ya pazia kuna kitu. Kwa sababu huyu ambaye ameenda kulinda amani hiyo ambayo hata hiyo amani hakuna, kumbuka yeye amelipwa milioni 50 labda, nimechukulia mfano, sisemi ndivyo wanavolipwaga hawa askari wanaotokeaga maeneo mbalimbali duniani kwenda kulinda amani pale. Lakini tuchukulie labda amelipwa milioni 50. Lakini aliyeenda kumlinda, nenda kamwangalie hali yake namna ilivyo, hata mlo mmoja ni shida. Kwa hiyo unakuja kugundua hawaendagi kulinda amani ya Kongo isipokuwa wanaenda kulinda mali za wakubwa. Ndio maana yake. Wanaenda kulinda mali za wakubwa. Ukweli lazima tuweze kuongea. Ndio maana hapo ndugu zetu wa Kongomani wanaendelea kupitia shida wanayoipitia. Lakini angalia Kongo, utajiri wa mafuta na nini. Sasa tangu kuibuka upya kwa kundi la M23 mwezi Novemba 2021, zaidi ya watu 500,000 wamelazimika kukimbia makazi yao ndani ya Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo ni taifa tunasema limelaaniwa kabisa na utajiri wake wa madini. Na hii Democratic Republic of Congo ni ulimwengu usio na matumaini kwa raia wake, ni jehanamu kwa wananchi wake pamoja na utajiri walionao.
Hawa watu wa nini hao? Kumbuka raia wa Kongo yenye raia milioni 75, asilimia 80 ya raia wake sawa na watu milioni 60 wanaishi chini ya kipato cha $1, yani chini ya shilingi 2500 kwa siku. Watu ni masikini, lakini nenda kaangalia taifa lao namna lilivyo. Zaidi ya watu milioni 5 na kwanza tukumbuke Umoja wa Mataifa wanaeleza kuwa zaidi ya watu milioni 5.7 wanakabiliwa na uhaba wa chakula ndani ya Kongo. Kongo ambayo ndio ungedhani kuwa wana misitu mikubwa wangeweza kulima, lakini nafasi ya kulima hiyo hawawaruhusu isipokuwa wameendelea kuweka vita pale. Wageni kutoka nje ya taifa la Kongo wamevamia ardhi na kufanya ni uwanja wa mapigano na mavuno ya rasilimali za watu wa Kongo, na watu wa Kongo wamebaki kuwa masikini wa kutupwa, masikini wa kutupwa kabisa, naweza kusema hivyo. Sasa wageni hao wamesababisha machafuko, wamevuruga utaratibu wote wa uchumi, wameiba mali nyingi za nchi ya DR Congo. Wananchi wa DR Congo wamekimbia makazi yao na sasa ni wakimbizi. Yani we ndani ya taifa lako unakuwa ni mkimbizi. The same kama pale Gaza, ndani ya nchi yao watu wamekuwa ni wakimbizi. Alafu na huko walikokimbilia na kwenyewe wanaenda wanavamiwa. Machafuko yanaifanya Kongo kuwa nchi tajiri kwa rasilimali duniani, lakini taifa masikini zaidi Afrika, wakati mataifa ya magharibi yakiendelea kunufaika na vita vya Kongo au vita ndani ya Kongo. Wanaosababisha vita ndani ya Kongo ni wageni kutokea nje ya bara la Afrika wanaoleta silaha za kijeshi wa Afrika waendelee kuuana, huku wao wanachimba madini na kupeleka kwao. Ni lazima tupaze sauti kwa pamoja, tuwaambie acheni kupora rasilimali za taifa la Kongo. Na ndugu zetu wa Kongomani wamejitambua. Vijana wa Kongo wameamua kuingia kupigana. Vijana wa Kongo wameamua kuingia kutetea rasilimali. Lakini hupati wa Afrika au wa Tanzania wanaofunga kuomba kwa ajili ya nchi kubwa ya Afrika ya Kongo, utawasikia wakichakalika na pray for Ukraine, utasikia wakihangaika na pray for Israel, utasikia wakisema pray for sijui Palestina. Lakini wakati huo Kongo haikumbukwi, hakuna mtu hata anaikumbuka Kongo. Kwa nini? Kwa maombi. Nakumbuka leo ni mwaka wa 128, 29, mwaka wa 130 naweza kusema leo hii, baada ya mwandishi mmoja alikuwa anaitwa Joseph Conrad. Joseph Conrad alitabiria Kongo kuwa moja kati ya mataifa tajiri duniani. Bado ni moja kati ya mataifa madogo na masikini wa kutupwa duniani, ikiwa na idadi ya raia milioni 75, asilimia 80 ya raia wake sawa na raia milioni 60, kama nilivyosema, wanaishi chini ya kiwango cha $1 kwa siku. Na wageni kutoka nje na ndani ya Afrika wameivamia Kongo na kusababisha machafuko, kuvuruga utaratibu wa kiuchumi na kuiba mali za Kongo na kuiacha hohehahe. Ni wakati wetu wa kuwaambia acheni. Nyerere aliwahi kusema tuna mabeberu wa nje na mabeberu wa ndani ya Afrika. Na hawa mabeberu wa ndani ya Afrika wanaoivuruga Kongo, tuwaambie acheni kuvuruga Kongo, ondoeni mikono yenu Kongo. Kwa hiyo ndivyo namna mambo yalivyo, ndugu zanguni. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Nawashukuru sana.